Waluya, Waluya, Waluya hii.
Eh,
Asante sana watu wa mita kukucha. Hapa tunatuona hapa tumekuja kama representative of the Luhya community na Western Fraternity.
Continue.
Tuko na issue kabisa tunataka ku address kama the Luhya nation and the Luhya community.
Oh my God.
waambie
Hatujafurahishwa na the way Kenya government ina handle mambo hapa nje. By the way, hatujafurahi.
tujafurahi. Ah,
Vitu viko mingi wanaweza pandisha. Kwanza walianza na mafuta hii petroli.
mafuta na tukanusanusa tu na tukanyamaza.
Tukawanusa na tukanyamaza. Kitoko kitoko wakapika hide and seek, hide and seek, wakakuja wakagusa mafuta ya taa.
Ay, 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 tukateleza tu tukanyamaza.
Tukaona hao watu wako na ujinga sasa. Kisasa tumetulia tu, hatuna beef na mtu, tunasikia wamekosa unga.
Ai, ai, wanakosia nini unga?
Unga bwana. Unga. Mnauliza nini unga jamani? Jamani, unga ni kitu ya kukuza. Mahindi inamea vizuri kwa shamba, unakuja unaidisturb, mvua inanyesha, mahindi inamea peke yake, unataka kukuza unga kwa nini?
Ai.
Jesus is Lord.
Kuna vitu kama mchele. Eh? Hizo ni vitu mnafaa kuongeza bei. Kuna vitu kama
Pizza, pizza,
pesa. Hizo ndio vitu mnafaa kuongeza bei. Vitu kama tania, vitu kama pilipili,
pili kitu kali.
kitu kali namna hiyo shilingi 1 unauza shilingi 1 kwa nini? Hmm? Pilipili 20 years nilikuwa nanunua pilipili shilingi 1, bado kwa shilingi 1 mnatuachia shilingi 1, mnakuja kugusa mahindi yetu.
Ona mahindi.
Are you normal?
Vitu kama garlic, hoho.
Oh, oh, oh.
What is hoho? Hmm? Vitu kama kitunguu saumu. Hiyo ni sumu kwa binadamu bana. Hmm? Mnakuja mnatuulizia mahindi yetu imewakosea kitu gani?
Memo kama
Mahindi yetu imewakosea kitu gani jamani?
inachoma mahindi.
Mnatuumiza roho, mnatupatia depression na heart attack sisi kama the Luhya community.
Ugali kitu ya ugali maji maji ugali maji unga
Imagine, imagine, imagine kitu kama nyama, kitu kama mchele, kitu kama pilau.
hey!
Hiyo ni kitu inatumia mafuta. Inakaangwa na nyanya. Inaongeza sijui spices.
Spices.
Pato inawekwa maji, inawekwa chumvi, inawekwa Royco.
Inakasije chumvi Royco.
Hiyo kitu mnaiacha tu hivi na ati wacha nikunywe maji, hasira niko na
Konya papa. Lakini sasa kitu neka maji sufuria na moto.
kitu ugali inachemshwa tu na maji, maji peke yake.
No. Ai!
Hii mnataka kuiongeza bei?
Ai!
Mnataka kuongeza pole microphone. Mnataka kuiongeza bei kwa shauri gani? Hmm? Point number 3. Hiyo ni point ya ngapi?
Waambie ya tatu.
Mheshimiwa Rais, pandisha mafuta, pandisha pilipili, pandisha nini?
Ili mafuta ipande.
Wachane na unga, wachane na mahindi tafadhali. Hata anatuambia oh, si mnaweza kula mchele. Unajua kitu inaniumiza roho. Unajua Mluya mchele anaweza kula, lakini si hivi hivi akiangalia.
Mchele.
Mchele ni kitu unapatia kuku, kuku inakula, alafu unakula hiyo kuku. Mchele kwa ndani ya kuku.
Eh,
Hiyo hapo hivi ndio tunaweza kula mchele. Lakini ati unanipatia what is mchele?
what is mchele?
Sisi ni watu tumezoea kisiagi. Unapiga kisiagi, silapu inatoa unga yote. Mtu kama Hassan Joho.
Eh,
Hassan Joho hata sijui anakulanga unga saa ngapi.
ashikula unga kweli?
Ugali anakula saa ngapi? Huu ni mtu amezoea mchele, pilau pilau, vitu za zikichenga chenga hivi.
Ashi mchele. What like
Alafu anamwekea upote huko Mombasa, unga inakuja huko ya kwanza.
unga inatoka poti inaenda mpaka poti tena.
We are not happy as members of the Luhya community. Furthermore, hata tumekasirishwa sana. Jana tulienda, wacha nisome mimi wa Kenya unajua.
Wakenya sahi.
Rigathi Gachagua alinifunza kitu pale.
Lazima kwenda kama Wakenya.
Nilikuwa naona kwa debate, jamaa anaingia tu hivyo na refa.
Akili ni kichwa ni dogo hizi ka contain.
Wanasema akili ni nywele na hezi kumuona nazo. Back to point, back to point, back to point. Sasa mali imetufikisha by the way. Unajua unga na Mluya ni kama Wetangula na Matifiti.
Wanatapataka tu kila wako kila mahali.
Wako tu kila mahali wanafuatana fuatana. Sasa ile kitu nataka kufanya tuelewane kabisa. Tafadhali serikali, mnaweza kuuza pipi ya Mluya.
Gusa huyo ukitaka chukua kama soft loan.
Huyo tumewaachia, chukua.
Enda nayo.
Chukua pipi.
Enda naye, tembea naye Kenya, ongeza bei.
Tutaresolve na kitu.
Lakini unga, papa, unga msijaribu kukosa tena. Unajua pipi hata ukienda naye pipi dakika 2 tumeenda Radio Jambo, tunapatia kiti na Ghost, wanafanya patanisho, tunarudiana.
Wanafanya ile mambo yao.
Lakini unga tutarudiana namna gani? Ukitunyang'anya unga hiyo umetufanyia masiara kabisa, umetukosea kabisa, ama namna gani?
Piga tena ingine.
Mimi hata nashangaa pana. Mimi nashangaa ni serikali kwani hawajui kufanya budgeting ya kukata ushuru kwa vitu.
Wajui.
How do they budget? Hii budget unapanga namna gani?
How do
Serikali vitu kama mnapandisha bei ya petrol, mnaacha petroli ya mchele.
petroli ya mchele.
Hamjagusa petroli ya mchele. Sisi kama Waluhya jamani, Watu tumezoea kuoga na sabuni. Hiyo sabuni ndio tunapaka kama mafuta.
Mafuta ni ya nini?
Mnachukua mnapandisha bei ya mafuta, mnaacha petroli ya mchele hapa hivi mafuta kujipaka.
Hiyo mafuta hata weke milioni 10.
Sai wekeni hata 10 million. Sahii watu wanaharibu mafuta hapa nje, wananyonga nyonga nayo. Wamegeuza mafuta ya kunyonga, mmeacha petroli ya mchele, watu wanatumia vibaya. Pandisheni hiyo bei. Si angalia mkono. Hii mkono ni mkono ya kunyonga. Mkono imezoea kung'oa muhogo namna hii.
Hii ni kung'oa.
Sasa nikienda kunyonga si nitachinyoa,
Nini? Utajing'oa.
Tuwe pandisheni hiyo vitu. Vitu angalia vitu kama nini, vitunguu saumu, vitu kama hoho.
Vitunguu saumu, garlic.
Mtu anapika nyama jamani, mtu anapika samaki anachukua ndimu. Unaharibu ladha ya nini na ndimu. Pandisha bei ya ndimu. Ndimu tulikuwa tunaitumia wakati wa corona, sasa mlipandisha, nani aliteta? Nani aliteta?
Hakuna.
Hakuna mtu aliteta. Pandisha bei ya ndimu, watu wanatumia ndimu vibaya. Vitu kama nyanya.
Nyanya ni ya
Nyanya ni ya nini jamani? Hiyo ni wachana na mahindi, wachana na mahindi tafadhali. Kuna vitu mnafaa kupandisha bei, vitu kama G-string. Jamani, G-string.
cheese.
Weka hiyo kitu kwa hata 7,000. Wewe ushaiona, unaona hata Mluhya anavaa chupi, anavaa chupi saa ngapi?
Ni ya nini chupa?
Ya nini? G-string ni ya nini?
Ya nini?
Pandisha bei ya vitu kama hizo. Kuna hizi vitu unaona unapaka paka kwa midomo.
Ile pam. Ile ni pam.
Lip balm, lip gloss, lip sijui nini. Watu wanajipaka paka kwa. Pandisha bei ya hizo vitu, pandisha, weka hata 7,000.
Pandisha bei.
Lakini mahindi tafadhali, wachana na mahindi kabisa. Ama watu, hawa watu ni watu wakani wanafanyaga budgeting. Kama budget na niiteni niwafanyie budget, nionyeshe vitu mnafaa kuongeza bei.
Hata koti already umevaa.
Koti ndio hii, ni kukuja tu kwa ofisi jamani.
Koti ndio hii.
Nani wana
Nani anafanya budget?
tafadhali, tafadhali tuelewane. Mluhya ni mtu anakula mtu unajua Mluhya ni mtu anakula lunch mara ngapi kwa siku wewe?
Unakunywa chai lunch.
Unakula, ukimaliza chai hivi unakula lunch. Unakula lunch, unatandika lunch tena.
Lunch.
Unakula supper, unakula lunch.
Lunch.
Alafu mnataka tukule nini mkitufanyia namna hiyo? Wewe tuende pana tukule lunch kitoko pana. Tutarudi.